Wewe Mungu wetu ambaye umetukusanya tena masaa haya ya jioni. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Wewe ndiye Muumba, wewe ndiye umetufanya tuwepo. Sisi uwepo wetu tu kazi ya mikono yako. Sante kwa sababu umetukusanya tena jioni hii. Njoo useme nasi watoto wako. Tuko tayari kuyasikia maneno yako yaletayo uzima. Tuko tayari Bwana useme nasi utuonye. Tuko tayari Bwana useme nasi Bwana, kwa sababu unatujua madhaifu na mapungufu yetu. Unajua na uimara wetu. Hivyo Mungu utasema nasi kwa kadiri utujuavyo. Nasi Bwana tuko tayari kuyasikia haya uliyoyaandaa kwa ajili yetu. Tunatamani mno kupita kwenye mapenzi yako. E Mungu, tujalie kuyajua ili tutembee kwenye neema yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini kwamba Mungu wetu uko pamoja nasi. Wote tuseme amen. Kanisa tuseme amen. Makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Praise, msiondoke. Jana tulikuwa tumeahidi kwamba leo tutakuwa na sadaka maalum kwa njia ya bahasha, lakini nafikiri tulichelewa kuzigawa. Wengine tulisema tutaziweka pale mlangoni na wengine hawakuziona, kwa hiyo tukawa tumejikuta tumekaa. Sasa wakati praise wanatupa wimbo mmoja, wahudumu tunaomba wazigawe hizo bahasha mara moja, tuzichangamkie haraka haraka. Leo tutatoa kwa njia ya bahasha kwa sababu tuna sadaka maalum kwa ajili ya kuwezesha semina zetu ambazo zingine zinakuja huko mbele. Shaji wa semina, chukua kama mtu ambaye unasema mimi ndio mfadhili wa semina hizi, natamani na zingine zije ziendelee kuandaliwa. Kwa hiyo gawa hizo bahasha haraka sana. Wahudumu wakati wanazigawa, praise, mtakuwa mnatupa wimbo kwa dakika 2, nafikiri watakuwa wameshagawa.
Ooh, yeah. Oh, ooh, mm. Nionapo amani kama shwari, nionapo shida
Huku mbele pia tunahitaji bahasha.
kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, kweli nionapo amani kama shwari, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama, kweli salama, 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 ni salama, salama. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
Amen, amen, amen. Makofi mengi na vigelegele. Amen. Mungu awabariki sana praise kwa uimbaji mzuri, na tunawasubiria kwa hamu kesho usiku. Sijui mtatuletea surprise gani, Maana ile siku nyingine mlitupeleka kule Ulyankulu, ilikuwa tamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwa mafundisho? Amina. Jioni huwa tunaendelea na kichwa chetu kinachosema nguvu ya nini? Nguvu ya umoja ndani ya kanisa inavyowezesha kanisa kufikia malengo mangapi? Matatu. Nguvu ya nini? Ya umoja ndani ya kanisa inavyowezesha kanisa kuyafikia malengo matatu ambayo tumeendelea tukiyataja mara kwa mara, kwamba lengo la kwanza kila kanisa linawaza. Tulisema lengo la tatu ni lipi? Uchumi wa kanisa. Kila mmoja anajua kabisa uchumi wa kanisa ukikaa vibaya, kanisa linaweza likakwama kufikia malengo yake mengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulisema ili kuyafikia hayo malengo lazima ndani ya kanisa kuwe na nini? Na umoja. Lazima ndani ya hilo kanisa kuwe na umoja, kwa sababu hata Waswahili walishasema umoja ni nini? Ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo ili kanisa kwa umoja wetu tuyafikie haya malengo matatu, na ili umoja uweze kukaa sawa sawa, kuna vitu lazima tuviepuke, kuna vitu lazima tuvikatae, kuna vitu lazima tuvipige vita. Na hii vita sio ya kila mmoja, ni mmoja mmoja apambane navyo. Haleluya! Mmoja mmoja akipambana na mambo haya ambayo naendelea kuyaeleza, umoja wetu utaimarika na utakuwa na nguvu. Haleluya! Ndio maana jana tulianza kueleza jambo moja ambalo tunapaswa kuliepuka. Ni jambo gani? Wangapi tulikuwepo jana? Amen. Mungu akubariki sana. Wangapi jana hatukuwapata nafasi kama Mwakatobe ambao hawakuwepo pamoja na Mwakatobe? Unajua ukiwa maarufu nayo ni matatizo. Usipokuwepo wanajua tu hupo, ukiwepo wanajua upo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tulisema jana kitu kibaya ambacho kama tutakiendekeza kanisani kinaweza kuondoa umoja ndani ya kanisa ni nini? Ubinafsi. Tulisema hiki ni kitu kibaya kwa sababu kama kila mmoja anajijali yeye, ni tatizo ambalo kama binadamu linatusumbua mno. Ndio maana hata Yesu wakati anahimiza habari za upendo akasema mpende jirani yako kama. Alijua mwanadamu ana ubinafsi mno. Ndio maana akasema mpende mwenzako kama unavyojipenda wewe. Maana wako watu wengine wamehalili ile sentensi ya Yesu, wanasema mpende jirani yako kama nafasi ipo. Sio mpende jirani yako kama nafsi yako, wanasema mpende jirani yako kama nafasi ipo. Lakini yote hii ni kwa sababu kila mmoja anajijali yeye mwenyewe. Na jana nilieleza mifano mingi inayoonyesha jinsi sisi wanadamu tulivyo wabinafsi. Nilisema mwanadamu ni kiumbe cha ajabu ambacho Mungu alipokiumba na kukiweka duniani, kila mwanadamu aliyeko duniani, waliokuwepo jana nilisema kila mmoja anaamini dunia iliumbwa kwa ajili yake. Kwa hiyo vitu vingine vyote vizuri vilivyoko duniani vipo kwa ajili yake yeye, yani nyewe wengine wote yeye. Ndio maana tulisema mwanadamu anajijali yeye, anahisi kama yeye ndo ana haki ya kupata vitu vizuri, ana haki ya kumjali, ana haki Yaani anataka yeye atendewe mema, yeye kutendea wengine mema iwe akipata nafasi, lakini wengine kumtendea yeye mema iwe lazima. Ndio maana hutamuona binadamu anayenungunika kwamba kwa nini sijawatendea watu haki, ila wengi tunanungunika kwamba sijatendewa haki. Kila mmoja anataka chako, yani yeye ndio wamujali. Ndio maana angalia, hata tukiwa kwenye mikutano ambayo tunakula chakula kwa pamoja, kila aliyeshika sahani anapokaribia mahotipoti, mawazo yake yote ni kwamba sahani yake itendewe haki. Hao wengine wote hata sahani zao zisipotendewa haki sawa, ila ya kwake ndiyo itendewe haki. Ndio maana hata akifika kwa mgawaji anamwangalia kwamba kama ulikosea sahani zingine, hii ndio iwe special kwako, kwa sababu yeye ndio ya kwake itendewe haki. Sasa ukitaka kujua, weka mfupa kwenye sahani yake, utasikia hey, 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 tusitaniane, tusitaniane. Yaani sahani zingine zimewekewa mifupa ilikuwa halali. Huwezi kumkuta mtu anasema anamtetea mwingine kwamba wewe unaweka mfupa namna gani kwa huyo? Tusitaniane. Yeye mfupa ukilia korokoto anaona sawa, ila ikifika zamu yake yani itendewe haki, utasikia ongeza ongeza, hey, hey, we ongeza wewe, yani sahani zote umeona ya kwangu ndio ya mfupa, yani ya kwake itendewe haki. Kwa sababu ya ubinafsi, kila mmoja anatamani yeye ahudumiwe. Ndio maana angalia mwanadamu amekaa mkao wa kuhudumiwa yeye, sio wengine, yeye. Yaani nyewe wengine mkiteseka mpambane na hali zenu, ila yeye. Hujawahi kuwakuta mabosi ambao watu walio chini yake wanalia njaa, baba mshahara umechelewa, baba. Hey, shut up. Wakati huo yeye ulishaingia tayari, ameshauchukua tayari. Kwa hiyo mwenye shibe hahangaiki na wenye njaa. Yaani yeye mshahara uingie hata kuanzia tarehe 20, 19 wa kwake, ya wenzake mpaka mwezi ujao tarehe 4, tarehe 5. Yaani yeye haoni shida kwa sababu yeye nyumbani kuko sawa kwake yeye. Mwanadamu amekaa mkao wa kujijali yeye mwenyewe. Juzi wakati tunakuja tuko kwenye basi, jamaa mmoja akasema, yani wamemkatia tiketi kabisa. Anasema hii tiketi yangu namba ngapi? Wanamwambia namba 50 ngapi? Sasa wapi? Nyuma. Mimi nikakae nyuma. Kaamua tu kukaa mbele kwenye siti ya mtu. Akasema nimekaa hapa hanitoi mtu. Sasa bahati nzuri huyo ambaye anagomea siti ya mtu anakamwili hakajai. Huyo aliyetangulia kukata pande la mtu lilipoingia akasema tu oya pisha. Kumwangalia tu ikabidi anyooke tu. Ikabidi tu yeye mwenyewe ainuke tu, akasema pisha hapo. Lakini jamaa kainuka anamwambia konda, mimi kule haiwezekani, mimi kule nyuma. Sasa unajiuliza, mimi nikamuuliza tu kwa sauti ya upole kwamba hivi siti za kule nyuma ndo wamepangiwa nyani? Hayakuhusu braza, hayakuhusu. Lakini kule nyuma mimi sikai, mimi sikai. Yaani anataka yeye akae mahali pazuri, wenzake warushwe nyuma, yeye akae mbele. Huyo ndio mwanadamu. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe nitapata tabu sana. Kwa sababu mwanadamu amekaa mkao wa kufanya nini? Kuhudumiwa.
Yaani kuhudumia yeye, yeye ahudumiwe, na akisha hudumiwa yeye imeisha. Sasa huyu unaiona kasheshe ilipo. Yaani una kibarua. Ndio maana kwenye mstari yetu ambayo tunasoma asubuhi kwenye Morning Glory, tuna mstari nasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hasa kwa nini nitafute kwa bidii kuwa na amani na watu? Kwa nini neno bidii? Hivi pana shughuli gani kuwa na amani na mtu? Ndio ujue kuishi na binadamu kunahitaji akili ya ziada, kwa sababu ya kale kamoyo tuliko kasema jana kanini? Ubinafsi. Yaani mtu anataka yeye. Leo tulienda mahali kutembelea huduma ya mchungaji anayotembelea majumba ya watu Wakristo wake wenye matatizo mbalimbali kwenda kuwaona. Tumeenda mahali fulani kutanua, yaani wenzio wamekaa kwenye foleni, unayaona magari kabisa, wote wameheshimu sheria, alafu wewe unaamua kuongeza barabara ya kwako. Hivi unafikiri hao waliokaa kwenye foleni hawana haraka? Unafikiri wao hakuna mahali wanakowahi mpaka wewe utengeneze barabara nyingine kabisa kwa waenda kwa miguu, wewe ndo unapeleka magari? Hivi kinachomfanya mtu atembee huku pembeni nini? Anataka yeye afanyeje? Awai. Alafu anajisikia amani anapowapita hivi, anavyoangalia anasema mimi mjanja, mjanja wa mjini, siwezi kukafa. Anaingia mpaka kule mbele, alafu anaanza kuomba kwamba sasa nirudi kwenye barabara iliyo halali. Eti kina makata unatanuaga nawe? Hapana. Lakini kinachosumbua watu ni kwa sababu ya ubinafsi. Kila mmoja anataka yeye awai, kila mmoja anataka yeye apate, kila mmoja hataki kukosa, kila mmoja hataki kutanguliza wengine, yani yeye apate yeye. Sasa ndugu, kwa nini huwezi kujali wenzako? Siku hizi mpaka kanisani viti vinawekewa booking kanisani. Yaani unakuta mtu anaenda mahali anasema nitakuta siti zimeisha, anaweka pochi. Alafu anaenda kule pana mtu. Pana mtu. Unaonaje wenzako wakafika wakakaa mbele, wewe ukakaa, unashindwaje kutanguliza wengine? Ni kwa sababu ya nini? Ubinafsi. Kwa sababu kila mmoja atajijali yeye mwenyewe. Sasa leo nataka nikupe tafasiri kidogo. Ni kwa sababu moja tuligusa kidogo jana. Yaani anajithamini yeye mwenyewe, lakini kila binadamu hakuna aliye perfect. Kila mmoja amemwachia mapungufu yake. Yaani hapo ulipo una mapungufu mengi, watu wanakufa. Hapo ulipofikia umewatesa watu. Lakini wafanyeje? Na wewe ni kiumbe cha Mungu, wanakuvumilia. Hivi nafikiri kina mzee Mwaisaka wanapotuita sisi, kina mzee Fupe kuja kuhubiri hapa, unafikiri hawajui mapungufu yetu? Wanayajua sana. Wanasema Mgogo ni mzuri ila na mapungufu mengi, kwa hiyo tuvumiliane. Kwa hiyo nafikiri na wengine mlikaa huko mnasema yani katika kuhubiri kote ila kuna vitu 1 2 3 ananiboa. Lakini huna namna, kwa sababu yapo na mazuri. Haya mapungufu na achana nayo, unadili na mazuri ninayoyaweka mbele yako. Lakini sio kwamba mapungufu hayapo, yapo. Mtu mmoja alisema nikajaribu kujitetea, mimi natoka Mbeya, kwetu ni baridi, nikiwa Dar napata tabu na joto lenu. Akasema sawa, lakini mimi unanikera. Kwa ngoja niendelee kumkera, ngoja nijifute. Maana sina namna. Sasa mimi nitafanyaje? Mimi natoka Mbeya.
Lakini najua kuna watu wanakwazika. Lakini utafanyaje? Wanayaona haya mapungufu, ila wanasema sio mbaya, kwa kuwa mazuri yapo mengi, tutamvumilia. Mwangalie jirani yako, mwambie unayo mapungufu mengi, ila tunakuvumilia tu. Kwa sababu ukisema sina mapungufu, yani wewe ndo una mapungufu hata ya kutokuona mapungufu. Kwa hiyo achilia mbali mapungufu yako, mapungufu mengine ya kutokuona mapungufu yako. Kwa hiyo wewe ndo umepungukiwa hasa. Amen. Kwa sababu kwa nini Mungu alimwachia kila mmoja mapungufu? Ili kila mmoja ategemee uwepo wa mwenzake. Kila mmoja afike mahali aseme, bila mwenzangu huyu mimi si kitu. Bila mwenzangu huyu hapa sitoboi. Bila mwenzangu huyu hapa kwa kweli siwezi. Bila mwenzangu huyu. Yaani kila mmoja uwe na muda wa kuthamini uwepo wa mwenzako. Ndio maana Mungu ameweka mapungufu kwako, mengine wategemee wenzako. Ndio maana wasomi tunakubaliana hakuna chuo duniani kinachofundisha kila kitu. Wangapi mna digrii ya kwanza? Sio kiburi wala usiogope kunyosha. Wangapi mna mbili? Wangapi mna tatu? Wako wengine wanazo saba, usishangae. Ubiri sio kufanya. Uliwahi kukiona chuo ambacho yani kikifundisha mtu akitoka pale ni mjenzi, ni fundi redio, ni mchungaji, sijui ni. Uliwahi kukiona chuo duniani? Kwa sababu eti rafiki yangu, kwanza ukifika pale ukaanza kujieleza, nimekuja kwa hapa nini? Faculty unataka kusomea nini? Unasema mimi nataka niwe mwalimu, nataka pia niwe daktari, nataka pia niwe mjenzi, engineer, nataka nisomee pia engineer, nataka pia niwe fundi radio, maana nyumbani huwa zinanisumbuaga, nataka pia nataka niwe fundi mitambo, nataka pia nipige ile kitu anapiga makatope, nataka pia na. Kwanza huyo mtu anayejieleza kwake atakachofanya sio kuendelea kukusikiliza, ni kunyenyua simu kupiga getini. Mlimruhusuje mtu aliyetoroka Mirembe alafu mkamleta hapa, anaingia mpaka huku ndani, mnamwangalia tu. Atawaita walinzi, njoo mchukue mzigo wenu hapa. Sasa hapana, na akili zote simu, hapana, kama peleka. Yaani watu wanatoroka Mirembe wanakuja kwa apply view hapa. Namna gani? Kwa nini? Kwa sababu wewe utawezaje kusomea kila kitu? Wewe meja jambo moja, somea jambo moja, mengine waachie wenzako. Ndio maana hata ukienda kusomea udaktari, husomei kila kitu kwamba nataka kusomea kung'oa meno, macho, kuzalisha, nini. Mbili pale kuna vyumba vimepangana. Dokta wasi wa nini? Ukimwendea wa macho kung'oa meno atakwambia ishe, hiyo kitu siwezi. Kaangalie mlango wa 7. Ukimpelekea sijui mama aliyesomea uzao wa kina mama, unampelekea matatizo mengine ya mifupa imevunjika, watakwambia hey, kuna nani ya nyingine umekosea mlango. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kwamba ni madaktari, lakini sio kwamba anajua kila kitu. Amen. Ndio maana tukitaka kusomea, unataka kuwa mwanajeshi, wanakuuliza la aina ipi? Siwezi kusema nataka niwe polisi, alafu niwe jeshi la wananchi, alafu niwe jeshi la maji, alafu niwe jeshi la, alafu niwe, alafu niwe. Watasema hey. Jeshi alipokeaje vichaa? Unatafuta nini hapa? Sema unataka kuwa nani? Unajua kwa nini? Kwa sababu wanatamani wewe ukiwa mtaalamu wa jambo fulani uwategemee wataalamu wa mambo mengine. Kama kuna watu watakupigia magoti, na wewe ukapiga magoti mahali ambako kuna watu ni wataalamu wanakuzidi na wewe uwezo wako. Ndio maana jana nilisema pamoja na kuhubiri kwetu kote, ukiniambia seti mitambo mtazima kabisa. Amen. Pamoja na kufundisha na kuhubiri, ukiniambia shika gitaa, wewe mtanunua nyuzi mpaka mchoke na kata zote. Kwa sababu kuna watu ambao Na wasikia naonaga hapo wadogo zangu wakipiga magitaa, mwingine anafumba na macho kabisa, vidole vina macho huku vile havikosei. Iwe giza uwe mwanga, gitaa linapigwa. Iwe giza uwe mwanga, kinanda kinapigwa. Iwe nini, kuna mabinti hapa wanaimba mpaka unatamani, yani wanavyoimba sauti zao zilivyo nyororo, wakipanda wamepanda, wakishuka. Niambie niimbe mimi sasa, nitapiga rifrati moja hapa mpaka vyombo vitazima, kwa sababu huko siwezi. Kila mmoja Mungu kampa kitu ambacho ana nguvu kuliko wengine, na yeye kwingine naye ni dhaifu kuliko wengine. Mungu ametuacha kwa malengo haya ili kila mmoja mtegemee mwenzake. Ndio maana siku moja nilisema hata ungekuwa mtaalamu, unafanya operation, unatoa mtoto ndani kwenye tumbo, unashona, unarudishia mpaka mama anakuwa mzima, katoto kanaendelea. Lakini ndugu yangu, viatu vyako vikichanika utapeleka kwa fundi. Huwezi kusema mimi na uwezo wa kushona mpaka tumbo, viatu vinanishindaje? Huwezi. Wanavyoingiza sindano, wanavuta, wanaenda, wewe hutaweza. Wewe pasua wa mama, toa watoto, weka pale, viatu vyako peleka kwa fundi. Amen. Wako watu ni wataalamu wa x-ray, wataalamu wa nini, ana uwezo wa kuangalia mpaka maini yako yamevimba, yamefanyaje, mshipa huu umepasuka, anaangalia, ila simu yake ikikorofisha anapeleka kwa nani? Ka TV kake kakikorofisha, akapigwe x-ray, kanapelekwa kwa fundi. Vitu mbalimbali. Yaani unakuta yeye ni mtaalamu wa kuzalisha wamama vizuri kabisa mpaka wanamsifia, ila ng'ombe wake akitaka kuzaa anamuita dokta wa mifugo. Unajiuliza, kama unaweza binadamu, unashindwaje mifugo? Anasema hapa siwezi, ng'ombe atakufa. Anaenda kutafuta mtaalamu. Maana yake Mungu kaweka utaalamu fulani ndani yake, lakini vingine na yeye kamunyima makusudi. Mungu vitu vingine anakunyima makusudi ili wategemee wenzako. Usije ukapanda kiburi, usije ukajifanya wewe ndio wewe. Wawepo mahali ambako na wewe unapiga foleni. Mwangalie tena jirani yako, mwambie kama kumbe kuna vitu vimekushinda, unachoniringia nini? Wakati kuna vitu vingine na unanitegemea mimi. Sasa kiburi kinatokea wapi? Unajua ndio maana nilifundisha ile somo kipindi kile. Ingawa nilisema maneno magumu, lakini kiukweli kitakachokufanya uwe na kiburi ni ulimbukeni tu na udogo wa fikra, kwamba akili zako hazina akili. Zingekuwa na akili ungepambanua na kuwaheshimu wenzako kwamba kuna vitu wamekuzidi sana. Na ndio maana Mungu alivyo waajabu, hata vipawa vya kuhubiri ametuweka watu tofauti kabisa. Mimi ukiniambia nihubiri kama Teddy, siwezi. Uniambia nizungushe zungushe power, wote hapa mtacheka. Kwa sababu hiyo sio brandi yangu, hiyo ni brandi ya Teddy. Yeye ndio ya kwake. Ndio maana tukisema nani anahubiri, ukisema power, watu wanamjua ni fulani, maana ndio brandi yake. Ndio maana wainjilisti mnaoinuka, usipende kuiga sauti za watu. Tunahitaji brandi yako, tunahitaji wewe kama wewe. Unajua wewe kama wewe, Mungu hiyo sauti yako aliyoweka ndani yako ina toni fulani, toni fulani ambayo watu wakiisikia watasikia raha, watasikia injili, watasikia uwepo wa Mungu kupitia sauti yako. Usipende kusafiria sauti. Niliwaambia siku moja, unafikiri kwa nini watu wengi wanapenda mahubiri ya Mgogo? Unajua kwa nini? Sio tu kweli iliyoko mle ndani, lakini pia na sauti yenye lafuzi ya Kinyakyusa inawapa raha. Inawapa raha. Yaani wakisikiliza wana uwezo wa kusikia masaa mawili bila kuchoka. Wana uwezo wa kusikia hasa nikichukua sauti ya mtu mwingine mtachoka ndani ya dakika 5. Mwangalie jirani yako, mwambie uwe wewe.
Usiwe photocopy za watu. Kwa sababu kama wewe ni Masai, tunatafuta rafuzi ya Kimasai. Kama wewe ni Msukuma, kandamiza mwana wane, tunataka hiyo. Kama wewe sijui Mzaramu, nenda na injili yako, maneno mengi mengi kama chiriku, tutapendezwa. Kama wewe sijui ni nani, nenda na rafuzi yako. Kuna vitu tunavitaka kutoka huko. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa mataifa mbalimbali. Anaitwa Mungu wa mataifa mbalimbali kwa sababu ana enjoy. Siku moja nilikuwa nabishana na mzungu mmoja, anasema unajua Waafrika mnaabudu tofauti. Nikasema ulitaka tuabuduje? Oh, mnacheza sana, hata kama msimame. Nikamwambia wewe, aliyekwambia si wanajeshi nani? Sisi tunamwabudu Mungu. Yeye anataka msimame tu Baba Mungu Baba. Nikamwambia wewe, mlitutesa mwanzoni kwa sababu ufahamu wetu ulikuwa mdogo. Mlitaka tuabudishe watu kwa toni yenu ya kizungu. Ndio maana wachungaji zamani walikuwa wanateseka, wanaenda mpaka chuoni kusomea sauti ya kizungu. Yaani akifika hapa anasema wewe Mnyakyusa na wapi na wapi? Twanga Kinyakyusa chako na liturugia. Twanga wewe Kisukuma chako na liturugia. Yaani unataka uimbe kama wazungu wapi na wapi? Mwanzoni tulijitahidi kuongoza liturujia kizunguzungu. Tukaongoza kizunguzungu, mambo yakaanza kutushinda taratibu, taratibu, taratibu. Saizi tumesharudi kwenye undengereko wetu, kwenye nani wetu, kwenye mwigizaji siku zote uchoka. Nikamwambia yule mzungu, sikilia, ngoja nikwambie jambo moja. Sisi Waafrika ni watu wa emotion. Sisi Waafrika ni watu wa nini? Wa misisimuko, watu wa emotion. Ndio maana Mwafrika hata kila ye kwake ni muziki. Anakata ugali ukasema yani kula kwenyewe anacheza. Sasa Sembusa akiwa kanisani ndio mwambie akae hivi. Kama kutembea njiani tu kwenyewe na anatembea huko. Kama kutembea kwenyewe miondoko yake, mara utafikiri kachoma msumari na tetenasi, mara utafikiri sikafanyaje, yani miondoko yetu yote iko tofauti. Sasa Sembusa nataka tuabudu kama wazungu, tutaweza? Hatuwezi. Mungu anasikia raha anapoona Wamasai wanaruka juu, wanamsifu wanaruka juu. Anasikia raha anapoona Wanyakyusa wana namna wanavyocheza, anashangaa wanakanyaga, wanakanyaga. Anasikia raha kwamba hawa ndio niliumba watu tofauti tofauti. Amen. Kwa hiyo kila mmoja Mungu amekupa udhaifu fulani na amekupa uimara fulani, ili mahali ulipo dhaifu uwategemee walio na nguvu, mahali walipo dhaifu wakutegemee mwenye nguvu. Maana yake kila mmoja lazima mtegemee mwenzake. Kila mmoja. Dai wewe ni sijui bouncer tu top. Wewe angalia tu hata kwenye familia. Mama kuna mambo ambayo amekwama. Mimi nikwambia akikosekana mama nyumbani, watoto wanajua umefika wakati wa kula ugali na mtindi. Kwa sababu mimi naona tabu ya kukata vitunguu, nyanya, saa ngapi, maziwa. Nimewapendelea sana na parachichi pembeni. Kwa sababu yani sisi wanaume tumenyimwa budget. Yani budget inatushinda mno. Unaweza ukatumia pesa nyingi kwenye mlo wa siku. Maana unawaza kupika, unawaza kusonga ugali, unawaza hey, wote twende, oga, vaa, twende. Unavipeleka vyote hoteli, sio kwamba umependa kuvitoa out. Budget ya pale nyumbani imekushinda, ya kununua vitunguu, kukatakata nyanya, mafuta. Hey, oga wote, vaa, twende. Kama una gari unavisombelea umo kwenye gari, hey. Peleka hotelini, agiza chochote, vitinda mambo. Mwenye ofisi hayupo. Ndio maana mama, ukitaka vyombo vitumike vingi ulivyorundika kwenye kabati, safiri.
Utakaporudi utalikuta kabati jeupe. Unaweza ukafikiri umeibiwa, kwamba vyombo vyote vimeenda wapi? Vimeenda wapi? We anza kukusanya na kuviosha upya virudi, kwa sababu jamaa anataka kuna nini, vinachukuliwa vingine vinawekwa, vile vingine kufua naona tabu, anachukua vingine, kusafisha hivyo anachukua vingine vya. Kila mtu na taaluma yake, kila mtu na ujuzi wake, kila mtu na nguvu. Kuna maeneo ambayo yuko vizuri. Naomba katika jina la Yesu ukemee ubinafsi, kwa sababu hata wewe kuna watu watakutegemea, hata wewe kuna watu watahitaji msaada wako, na wewe pia utahitaji msaada wa wengine. Ubinafsi. Kwa hiyo usipothamini wengine, mambo yatakushinda na umoja utakosekana kanisani, kwa sababu kila mmoja atajiona yeye ni yeye. Yaani wazee wa kanisa watajiona wao ndio bora kuliko Wakristo wengine. Wanakwaya nao watajiona bora kuliko wengine. Kwaya kuu watajiona wao ndio wenye kanisa kuliko tukwaya twingine. Sijui nani watajiona wao ni wao kuliko. Tutafika kweli? Kama hakuna mtu anayethamini wenzake, umoja wetu utakuwepo kweli? Ndio maana nenda makanisa mengine unakuta semina kama hivi inaendelea, kwaya kuu iko mahali hapo hapo kanisani wanaendelea do re mi so, do re mi so ra ti da. Ni hapa mmekazana haleluya. Wao kule Yesu alipokwenda kwenda. Kanisa hilo hilo limeandaa semina, kanisa hilo hilo kwaya ziko kule. Mpaka kiongozi wao anakuja mpaka kwa fundi mitambo, punguza sauti, inaingiliana na mazoezi ya kwaya. Yaani wapunguze sauti ya mhubiri, ya waimbaji walio kwenye semina, msidisturb mazoezi yao kule. Hawa ni kanisa moja. Unakuta kule kwaya kuu wanaendelea, kwaya ya vijana na yote upande mwingine, sijui ile lako upande, mpaka unajuza mchungaji, una makanisa mangapi hapa? Ulipotangaza kwamba tutakuwa na semina kanisani, uliwatangazia kina nani? Mwisho unajikuta kumbe kama ukilipeleka hilo kanisa maabara ukalipime, unagundua lina makanisa mengi yenye majina tofauti tofauti, ila yote yanasali kwenye jengo moja, maana walisaidiana kuchangia ujenzi. Unamkuta mwenyekiti wa kwaya ana nguvu kuliko mchungaji. Mwenyekiti wa vijana ni powerful kuliko mchungaji. Sio nani, mwisho mchungaji amekosa watu, maana wote wamegawana huko. Huyu kagawana watu wa 20, huyu kagawana watu ngapi? Mchungaji mwisho hana watu. Hata akisema jamani tufanye hiki, mwenyekiti anasema achana na mchungaji, tunafanya 1 2 3. Na wanamtii mwenyekiti wao kuliko mchungaji wao. Yaani mwenyekiti anasahau kwamba kwaya anayoongoza ni Wakristo wa mtu. Anashindwa kuelewa kwamba vijana naongoza mwenyekiti ni washarika wa mtu, na yeye kawekwa pale awe jicho la mchungaji kwenye kulitunza kundi dogo. Ndio maana tumegawa makundi makundi madogo ili iwe rahisi kuyatunza, lakini kiongozi mkuu ni huyu. Mwisho mnajikuta kanisa halina umoja, wana utawala wa kambale, kila mmoja mbabe. Hata kakambale kakiwa hapa kanaliambia kubwa pisha pisha. Waangalie kambale wakiwa kwenye maji, kila mmoja pisha pisha, ni pisha. Kengine kadogo na tundevu twake pisha, kubwa nalo linasema pisha pisha pisha. Kwa hakuna anayemsikiliza mwenzake, kila mmoja pisha pisha pisha. Sasa kanisa likiwa na utawala wa kambale haliwezi kwenda popote, maana kila mmoja ana ndevu. Mwangalie jirani yako, mwambie umekata au bado zipo. Kila mmoja ndio unakuta mwalimu yuko mbele ya kwaya anafundisha huu wimbo tuseme alipa Kambale mwingine anainuka kuna sema, hey, hiyo sauti iko juu sana, unataka kupaswa. Hapana, hapo tuseme alipo. Mpaka unajiuliza, sasa mwalimu wa kwaya hii ni nani? Ni huyu. Lakini anaongozaje makambale wenzake? Maana kila mmoja ni mwalimu, kila mmoja ni mtaalamu, kila mmoja. Ndio maana unakuta wakati mwingine kwaya zingine zinaweza kusimama hapa mbele, hawachagui wimbo kwa sababu kila mmoja amechagua. Mwalimu anasema tutaimba atakaporudi. Mwingine anasema hapana, tutaimba kifo cha Petro. Mwingine anasema hapana, tutaimba Yohana Mbatizaji. Mwingine anasema tuimbe ule wa fungu la 10. Sijui mwingine sijui. Hasa mwisho DJ kama wanacheza nyimbo kwa CD anabaki na remote. Oya. Mwingine anasema, Mwingine anamwambia Mwingine anasema no no no. Maana kila mmoja kwenye kwaya ni nani? Kambale. Kiongozi wa kwaya anasema jamani, Jumapili tutavaa uniform nyeupe na nyekundu ile ambayo tulishona mwaka jana. Mwingine anasema we, yani ile mimi ile uniform lile tukivaa tunakuwa kama watoto wa sekondari wametoka shule. Haya, hapana bwana, tutavaa ya kitenge. Mwisho anasema mwingine anasema hapana, ya kitenge na sisi tutafikiri umoja wa kina mama. Hapana, tutavaa sijui ya nini. Mwingine anasema hapana, ile nyingine ile we ile sekondari ya Tambaza ndio wanayo, tutavaa sijui. Mwisho unajikuta siku ya Jumapili hakuna cha sare. Mmoja kavaa nyeupe na nyekundu, mwingine kitenge, mwingine sijui nini, mwingine mwisho jamani tulisema sasa mwisho sasa tuendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta mwisho pilau wamevaa kule mbele, pana viazi, pana nini, pana, kwa sababu hako kakwaya kana mfumo wa nini? Kambale. Lazima tuheshimiane. Tukimchagua mtu kuwa mwenyekiti, tusiangalie umbo lake, elimu yake, kipato chake. Kama kapata ridhaa ya wanakikundi kwamba atakuwa mwenyekiti, hatumheshimu yeye kama umbo, tunaheshimu ofisi yake. Tukisema huyu atakuwa mzee wa kanisa, usiangalie umri, usiangalie si ukoje. Anaposema jamani, benchi hili tusogee mbele, hasa mwingine anasema kwani watakao kuja hawawezi kupita? Jamani, wakipita wataondoa, watadisturb utulivu. Kwa sisi tuliowahi tukae mbele, watakaochelewa wafuate nyuma. Watakaokuja watapita. Yaani wewe tumekuchagua kwa mzee wa kanisa juzi juzi tu natuzingua hapa. Sijui ni nani. Sasa hapo kuna unajiuliza, haya makambale haya aliyeyaleta kwenye bwawa hili nani? Haya makambale haya. Sisi tulifikiri tumefuka hapa watu ambao tunaheshimiana, lakini kila mmoja nipishe, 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 nipishe. Hatuwezi kuishi kwenye umoja kama tuna tabia ya kambale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaelewana wapendwa? Mmeanza kunielewa sasa? Kwa sababu usipothamini wengine kwamba ni watu wa thamani na Mungu alioweka hapo kwa thamani, na wao watakutegemea mahali fulani na wao utawategemea mahali fulani. Kama hatutafikia hatua hiyo, umoja ndani ya kanisa itakuwa ndoto. Mwisho tutajikuta hakuna kuheshimiana, hakuna ni nini, kila mtu ubabe ubabe, kila mtu anaona anavyofanya. Mwisho tunajikuta sasa badala ya kujadili maendeleo ya kanisa, tunajadili umbea uliomo kanisani. Yaani wazee badala ya kujadili maendeleo wanaanza kujadili umbea. Vijana badala ya kujadili namna gani tutoke hapa, vijana wanajadili umbea. Kila mmoja, yani unajikuta humo ndani hakuna maelewano, hawajadili maendeleo kufikia yale malengo matatu. Tunafikiaje kama hatuthaminiani sisi kwa sisi? Tutafikaje? Mthamini mwenzako, kwa sababu nilisema juzi, sisi tumefika hapa kwa sababu kuna watu walishughulika na sisi sana, walitusaidia, ndio maana leo tuko hapa.
Jana nilikuwa namsema mzee wangu, namwambia unakumbuka kwamba watu wa Kariakoo wamenifahamu wengi kwa sababu ulipokuwa kiongozi uliniita hapa. Hebu simama baba, watu wengine wakuone. Huyu baba ndo alisababisha mimi nifahamika hapa Kariakoo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba huyu namheshimu sana. Mungu akubariki baba. Lakini hawa sasa, kama unajiona wewe ni wewe, wakati kuna wazee walikubeba na kipindi hicho, fikiria ndio tumetoka shamba huko, lakini bado wakatuleta mjini. Wakasema na Kiswahili chake hiki hiki kimepinda pinda, watu watamjua Mungu. Na nilikuja hapa kuhubiri sio mara moja mara mbili, ni mara nyingi, karibu karibu kila mwaka nilikuwa nakuja hapa. Lakini wazee kipindi hicho wako na kina Heaven Light. Heaven Light? Nafikiri hayupo. Anakataaga nikimwambia ulikuwaga mdogo sana siku ile, utasikia ah, wewe mimi nilikuwa mkubwa. Kipindi hicho bado. Lakini ndio waliotusaidia mpaka leo tunajulikana. Amen. Wako watu hapa wanajua muziki, kila mmoja na mwalimu wake, si ndio Makatoba? Una mwalimu wako wa lile lidude lile, una mwalimu wako wa magitaa, una mwalimu wako wa sauti, una mwalimu wako aliyekufundisha magitaa, una mwalimu wako aliyekufundisha kuimba. Sasa utakuwa na sababu ya kulinga? Kwa sababu mwalimu wako anasikia fahari. Ukisema naimba praise ya Kariakoo, anasema oh, jina la Bwana libarikiwe. Anajitamba na kwa watu. Usimuone yule na nani yule mwanafunzi wangu yule. Yaani ukipiga gitaa anasema ile bezi ile nilipambana naye. Nilikuwa wakati mwingine nampa vikwa fanya huyu. Hey, anasikia fahari. Amen. Thamini wengine. Ubinafsi haulipi, na ndio maana ukiwa na ubinafsi huwezi kusaidia vipawa vingine viinuke. Utatamani uwe wewe peke yako, wengine wakiinuka utakuwa unafanya kazi ya kuwaponda, ya kuwakrashi, kuwakatisha tamaa ili uwe wewe. Lakini hata ukiwa wewe utaiweza. Dunia hii ni bahari. Wanasema huwezi kuzuia watu wasinywe maji ya bahari, kwa sababu ukizuia Tanga wanakunywa wapi? Mtwara wanachota na kuoga na kulisha ng'ombe. Unafunga safari kwenda Tanga, hapa Dar es Salaam ndo wanaogelea. Unakuja Dar kufukuza Mwanza, nani huko Tanga wanafua na nguo na Mombasa. Unalindaje bahari? Unajua kumtumikia Mungu ni uwanja kama bahari. Hatuwe maarufu kiasi gani, huwezi kukava mikutano yote duniani. Huwezi kukava semina zote duniani. Huwezi kukaza praise zote duniani. Huwezi kuimba kila mahali peke yako. Huwezi kuwa mhubiri wa kila mahali. Leo tuna semina hapa, akina engineer Moshi, yule nani, yule Good Luck ananiambia ana semina Boko. Sasa kama unataka kumzuia asifundishe, nibaki mimi Mgogo. Boko ningekuweko saizi. Leo tuko hapa, Ted ananiambia yuko Kibaigwa, injili inawaka moto. Leo tuko hapa, kuna wengine wako mahali fulani. Leo tuko hapa, kina Mwambeta unawaka huko. Leo tuko hapa, kina Kimaro wanaendelea. Hivi utakava kila kitu duniani peke yako? Wivu mwingine ni wa kijinga. Wivu mwingine ni utoto. Kwa sababu achilia watu wainuke, achilia watu Mungu awatumie, achilia mtu ainue vipawa ambavyo viko ndani ya watu, Mungu aviinue, kwa sababu Biblia inasema shamba ni mengi ila watendakazi ni wachache. Sasa Mungu anasema watendakazi ni wachache, wewe hata hao wachache unaua. Oh, huyu ataimba kunizidi. Hawezi kukuzidi, nafasi yako iko pale pale. Oh, huyu atahubiri atanizidi. Hawezi kukuzidi, nafasi yako iko pale pale. Unajua injili ni kama diet. Vipawa ni kama msosi. Kuna waimbaji wengine ni muhogo, una walaji wake. Kuna waimbaji wengine ni magimbi, yana walaji wake. Kuna waimbaji wengine ni kande, zina walaji wake. Kuna wengine mahindi ya kuchoma, yana walaji wake. Kuna wengine sijui matikiti, yana walaji wake. Wengine maembe, yana walaji wake. Wengine pilau wanasubiri kwenye harusi tu. Wengine sijui ni nani wanasubiri kwenye matukio fulani. Wengine ni nani. Lakini huwezi wewe mwenyewe uwe muhogo, uwe kande, uwe mahindi. Haiwezekani. Wala usijisikie vibaya kwa mahindi ya kuchoma. Una warai, akifika kwenye mahindi anasema tu shilingi ngapi hapo?
Unasema afisa huyu na suti yake, sasa usuti mahindi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wala usijisikie vibaya kwa tikiti. Wako watu wanapenda matikiti hata kiwa barabarani. Afisa mzima anasema ni kati ya hilo. Unamwambia profesa, subiri kwanza. Yeye na matikiti hatoki, kwa sababu kila mmoja na msosi wake. Kwa hiyo na wewe kwa huduma yako hakuna atakaye kuingilia. Wateja wako wako pale pale. Amen. Ndio. Si ndio wapigaji wa vyombo? Si mnajua wako watu ambao ni mteja wa bezi tu. Yaani yeye bezi likipigwa vizuri anasinzia na kusinzia. Mwingine anataka ile soro. Ikipigwa anaisikia sawa. Mwingine rhythm. Mpaka ni kama inaongea hivi anasikia raha. Mwingine keyboard ikipigwa ndo anasikia raha. Kila mmoja na vyombo vyake hapa. Msifikiri kama unakufa kesho, ili wateja wa chombo hicho wapate rhythm yake, wapate soro yake, wapate, kwa sababu sio wote wanapenda. Ukipewa keyboard piga keyboard, ikiwezekana geukia na nyuma, piga piga mpaka keyboard itikabe, kwa sababu kuna wateja wa keyboard. Kila chombo kina wateja wake. Amen. Ndio maana wako wateja wa injili za akina Mgogo. Kuna wengine hapa mmefunga maduka. Unasema kwa Mgogo duka linafungwa. Kwa Mgogo natoka kazini. Kwa Mgogo nafanya hiki. Yule bwana jembe. Lakini wako watu wengine hata wana habari kabisa. Mgogo yupo? Oh, sawa. Hana habari kabisa. Wala hana interest kabisa. Hata wakimrushia clip anafuta hapo hapo. Yaani hana hata muda wa kuiangalia. Wakati wewe unakopa na bando ili usikilize, unasema ana nini huyu jembe huyu leo? Amerusha mawe gani hapa, ngoja niangalie. Wakati wenzio wanafuta hata bila kuangalia. Kwa hiyo hata mimi sipo kwa ajili ya watu wote. Wako watu Mungu alionipa. Wako watu ambao Mungu amependa niseme nao. Hao ndio ninahubiri kama mwenda wazimu, kwa sababu najua wako watu wanatamani injili ya Mgogo, wanatamani waipokee, ibadilishe maisha yao. Ndio maana hata wakiwa watatu wanne, jamaa mmoja alinikuta kijijini na hubiri. Kakikundi ka watu kamekaa hapo tu. Wako watu hawajazidi 7. Na twanga injili ya kufa mtu. Yeye wenzake pale wanabarikiwa, yeye anacheka, hana mbavu. Anasema yani Mgogo, yani unahubiria utafikiri watu wako 2000, watu wakati. Namwambia Bwana, hawa wengine hapa wametoka mbali, wamesikia nitakuja. Hawa hata kama wako watatu wanne, wamenifuata kutoka mtu. Angalia ufunuo Mungu alioweka ndani yako. Hubiri kama utakufa kesho. Niliwaambia hapa kuna watu wengine kijijini kwenu wahubiri wengine hawawezi kufika, lakini tuko ambao ni boda boda, tuko vibajaji ambao tunapita mpaka kwenye kijiji. Wewe unganisha tu kule watu wa nyumbani kwako. Najua wewe uko busy hapa Dar es Salaam na mabiashara yenu, sijui na manini yenu. Unganisha watu wa kwenu, waambie jamani, jembe linakuja na lituma. Wewe endelea na biashara zako, wewe nitume kijijini kwako. Kule kule tutakula mihogo, tutakula kande, tutalala kwenye majani makavu, injili itahubiriwa. Wengine tumezaliwa kijijini, lakini watu wapokee injili. Mtu mmoja aliniambia, unajua mchungaji Mgogo, tunakuombea. Mnaniombeaje? Tunaombea huduma yako ikue, iwe kubwa sana. Nikasema unalikiwa kubwa sana, wewe hutanipata. Akasema maanisha nini? Nikasema gari lolote kadiri linavyoongeza tani ndivyo linavyochagua barabara za kupita. Yaani mimi nikishaanza kuwa mkubwa kama Semitera, unafikiri nitaenda barabara za kijijini ambazo wameweka na kibao mwisho tani 10, mwisho tani ngapi, mwisho tani. Kadiri tani zinavyoongezeka ndivyo barabara nyingi zinavyofungwa. Nikamwambia mwisho nitabaki mhubiri wa mjini kwenye barabara za lami nzito, kule sitafika. Nikamwambia niombee mahubiri yangu yasipungue makali, ila niendelee kuwa kibajaji, niendelee kuwa bodaboda, niendelee kupita kila mahali mpaka Vijijini huko ambako watu hawawezi kukutana na injili kama hizi, hawawezi kudownload kwenye mitandao, hawawezi kukwenda YouTube, tuwafuate live wakapokea injili kule kule kijijini, ili Mungu aseme nao. Ndio maana hatuchagui pa kwenda. Sisi wengine ni buti la jeshi, halichagui barabara, halichagui miba, halichagui, linapita popote, linakanyaga mpaka kwenye vichaka. Unaniombea niwe sendo? Nitaenda huko vijijini huko. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mwana wa Mungu? Unanielewa? Ubinafsi ni mbaya. Thamini watu wengine. Usipende utawala wa nini? Wa kambale. Kwamba kila mmoja nani? Umenielewa? Sasa kwa nini umekaa? Kama umenielewa kwa nini umekaa? Simama kama umenielewa. Kwa hiyo ina maana mliokaa ndo hamjanielewa. Piga makofi mengi na vigelegele, haleluya. Hebu mshike mkono jirani yako, mshike mkono wa kushoto na wa kulia. Uende mbele za Mungu, ombea awe na moyo wa kuthamini wengine. Ombea athamini kazi na huduma za wengine. Ombea ajue vipawa vilivyo ndani ya wenzake vipo kwa ajili ya kumhudumia na yeye pia. Ombea asiwe na moyo wa wivu, athamini wengine kanisani, awe tayari kutumika na wengine, kuwaheshimu wengine, kuheshimu huduma za wengine, maana viko vitu ambavyo yeye amepungukiwa lakini wengine wanavyo, na wengine hawanavyo, yeye anavyo. Kwa hiyo kila mmoja thamini mwingine. Hebu twende tuombeane kwa umoja wetu, twende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa sababu umetuleta watoto wetu. Tunatamani mno kuheshimiana katika huduma, tunatamani mno kuona kila mmoja tunamuona ni wa maana, tunamuona ni wa thamani, tunaiona kazi yake. E Bwana, tupe moyo wa kuheshimu huduma za wengine, tupe moyo wa kuthamini tulionao kanisani. Kila mmoja amuone muumini mwenzake ni wa maana, muumini mwenzake ni wa faida, muumini mwenzake Mungu amemleta kwa kusudi maalum. Kila mmoja ajue ya kwamba yeye ni mtu muhimu sana. Asante Yesu kwa sababu umetufundisha watoto wako. Tunaamini ubinafsi utakufa ndani yetu, hautapata nafasi. Mungu, tuinue watoto wako, tupeleke kwenye viwango vikubwa, ili Bwana tukaishi kwa umoja, maana Mungu wetu unatupenda, Mungu wetu unatujali, Mungu wetu unatuheshimu. Tutaiona nguvu yako ikifanya kazi pamoja nasi. Asante Bwana Yesu kwamba ulituombea ya kwamba tuwe na umoja, ulituombea kwamba sisi kama kanisa tuwe na umoja, tupendane. Asante Bwana kwa sababu umesema nasi. Twasema, twasema, twasema,